Amesema hatuna kazi. Kuna memba amesema hatuna kazi, ati tumekuja hapa sababu hatuna mahali pa kuenda. Mimi nimetoka site, nimekaa hapa. Huyo memba ako wapi? Kwanza nipatie kidogo akule sapa.
Leta.
Deno kuja upewe sapa bwana.
Yafaa tuheshimu
Neno kujia pesa.
huyo memba, aheshimu members hapa kwa bunge, sawa sawa. Huwezi kuja hapa useme ati sisi hatuna kazi. Akasema sijui ng'ombe imefanya nini, Raila ameleta shida na ng'ombe, sijui Ruto ameleta shida na ng'ombe. Yeye niko sure hata hana ng'ombe. Nimemuona hapa, nimekuwa around for some time, hana hata kuku. Afadhali Nuru Okanga ako na posho mill. Mshenzi sana. Mwingine hapa, hapana, wacha nikaotataka. Imeniuma sana, nilikaa pale.
Na bado hajawauma.
Kuna jamaa moja amekuja hapa, nimesahau jina yake, amesema oh, sasa Raila hajui kitu anafanya, sisi hatujielewi, sijui
Bado hajawauma. Deno. Hiyo iko kwa mada.
aenda achanjiwe.
Maonge point bwana.
Kuna jamaa amesema Raila ako Addis Ababa, sio? Raila anataka pate AU na kupata AU kwake itasaidia sisi pia wa Kenya, sio?
After huyu
Ukisema Raila asipate AU arudi ang'ang'ane na Wakikuyu hapa, na nyinyi watu wa mlima, mbona hamutaki Raila hapate presidency? Mko na shida. AU mko na shida. Mnataka Raila kuwa MP?
ashakuwa MP, ashaikuwa
Mnataka kuwa MP? Hawezi kuwa MP tena, sio? Mnataka Raila kuwa MCA?
governor.
Afadhali tuko na huyu jamani senator wa, si ndio? Kwa hiyo huyu jamaa kura, wachana na Raila. Na anapiga kelele hapa na yeye hata apige kura AU. Vile Mosha amesema tu support baba, tuongee na Ruto vizuri.
Aruta tumupembelezi.
Ruto apigie Raila kura, na hiyo si maneno ya kubembeleza, hiyo ni lazima.
Hiyo ni lazima ampigie.
Na Raila akianguka, Raila akianguka, Raila akianguka,
Bas, ako na shida. Taabu Ruto. Taabu imeingia.
haki yeye ndio tunamchanja huyo Ruto. Asante.
Unajua nani, Mheshimiwa Nuru Okanga.
Kuja leo nataka uonekane kwa YouTube channel.
Mr. Speaker, ni protect Mr. Speaker kutoka kwa Nuru Okanga, Mr.
Leo angalia YouTube channel yangu.
Speaker.
Leo nakuweka YouTube channel yangu angalia.
Mr. Speaker,
Ya kuweka kwangu ni kutumia link.
Oda Okanga.
Sawa.
kuna kitu lazima tuelimishane hapa, Mr. Speaker. Kuna watu ambao wanapinga kushinda kwa Raila AU, Mr. Speaker. Nataka kuambia wazi, it is this time round Raila anaenda kukonfirmia Wakenya kuwa amekuwa akishindanga election na ananyang'anywa. Raila has never lost any election in Kenya, but he's been denied victory. So he's going to confirm that nimekuwa nikishinda lakini nimekuwa mnaninyang'anya. So Raila must win.
Must.
Must win. And your vote is not there. Wewe mpiga kierere hapa. Kura yako haiko huko. Huko ni kura ya warais. Na Raila ni marafiki hawa wa rais. Na ukitaka kujua Raila ako na uzito, utajua hii mwaka ujao. Sasa hiyo kierere yako unakuja kwa bunge kupiga ati Raila sijui atashindwa, sijui nini, amezoea kushindwa, anaenda kukukonfirmia kuwa yeye amekuanga mshindi. Na Mr. Speaker, ukiona hao watu ambao wanapinga Raila na kushindwa, even themselves they have lost hope in themselves. They have lost hope in them. Angalia vile mtu anavaa longi, unafikiri longi haiko Kenya.
Sasa hiyo longi yako ni longi ya pesa ngapi? 200.
Obiero hakuna.
Na wewe longi yako.
Angalia yule mtu anavaa viatu mpaka viatu unafikiri viatu iliisha Kenya.
Sasa yako hiyo.
Alafu yeye anapinga Raila Odinga, Mr. Speaker.
Kodi. Kama nani?
Mr. Speaker, if you've lost hope in yourself, don't force Raila to lose hope.
Oboro.
At his age of 80, Raila is still optimistic. In your age of 20, 30, you've lost hope. And then you want to bring your hopelessness to Raila Odinga. We will not agree. We will even cane you perpendicularly.
Yeah. Perpendicularly. Hiyo nimerepeat nikiamuka siwezi ongea hiyo.
Mr. Speaker, kuna mada nataka kuongea, mada ambayo inaniguza sana, Mr.
Perpendicular.
Speaker. Sasa hivi watoto wetu wamefunga shule, Mr. Speaker.
Na hakuna hata mbunge moja amekuja hapa kuongea juu ya hii mada, Mr. Speaker. Sasa hivi watoto wetu, sana sana watoto wasichana wadogo, wamefunga shule, Mr. Speaker. Tuko kwa holiday mrefu, Mr. Speaker. Na ningependa wazazi ambao wako hapa wakuwe macho kwa kulinda watoto wetu. Tumeona, Mr. Speaker, this year tumekuwa na record mbaya ya femicide hii nchi, Mr. Speaker. Wasichana wetu wanauawa, wanauliwa vibaya sana, Mr. Speaker. Ningeomba wazazi na wananchi wakuwe macho kwa kulinda watoto wao, wakuwe macho kwa kulinda watoto wetu.
Yeah.
Ni wakati ambao sisi kama wazazi tuko na jukumu. Tunapendanga kusema ati walimu walinde watoto wenu. Sasa hii watoto wako nyumbani. Mtoto asirudi shule kama ako na mimba. Mtoto asirudi shule kama amejua kuvuta bangi. Mtoto asirudi shule kama amegeuka mtu mwingine ambaye hajulikani ni nani. Ninaomba wazazi, it is time that we take care of our children. Sana sana watoto wasichana wasije wakajihusisha kwa mambo zile hazifai. Na if wewe kama mzazi haushughulikii mambo kama haya, tutahakikisha serikali imedeal na wewe properly and other relevant zimedeal na wewe, because it is your responsibility to make sure your child is safe and in safe places. Otherwise, Mr. Speaker, thank you very much.
Kwa muda mimi wakati cha maandamano, nataka kuambia Kenya, nataka kuambia Kenya ati wale wanaomba Raila ataanguka AU, sema ni kwa sababu bila Raila hangekuwa hata Wakenya, hata mlikuwa mnasimama hapa, kwa sababu Raila. Mbona katika Raila Odinga kila heri.
Bwana ongea.
Raila mama Raila Amolo Odinga anashinda juu.
Bwana muure kode ya.
Sasa tunafikiria, nataka kujua mtu yake Kenya kila Raila. Haya, mama na watoto. Nataka kuambia mama wazazi. Kenya watoto kuharibika ni mama.
Bwana, sisi hata kama tutalipa 10 30,000 na Raila party AU, haina shida, tutalipa tu.
Sana sana mama wetu hawa. Hata unasikia hata na hata watoto wanafanya mambo kama hii. Mama moja anafaa kuchukua na viti kwa sababu moja wazazi. Na muda mwingine wazazi, kila mzazi achukue mrithi kwa kila mtoto wake. Sababu wakati huu wa likizo, wakati wa likizo, mzazi anafaa kuchukua anakuwa
Hapo. Mosh eko bwana.
sasa kila mzazi achukue responsibility.
Haya.
Sababu mambo mingi tunapata kwa sababu wakati wa watoto anafunga. Haya, mada ya mwisho nikimalizia, mama hii ni mama na utatari. Unajua Mr. Speaker, tamu hii tamu Kenya hii, tamu Kenya hii chukua huru.
Kwani sisi tunachanja ng'ombe, tunachanja samaki.
Sijawahi jua, sijawahi sikia ama sijawahi ona ati kwamba mtoto akizaliwa ati mzazi anaenda kulipia mtoto tena hospitali ndio achukue mtoto. Hakuna kitu kama hiyo. Yaani fanyika Kenya hii na mtu ambaye anafanya saa hiyo ni William Samoei Ruto. Kwa sababu Ruto yeye anachangia mambo kama hii.
Keti mao aba.
Hii mama Ruto ni ya Ruto hii. Mama Ruto kama tunaona
Angalia kamera. Angalia kamera wewe.
tunaona huyu rais Ruto ameshinda uongozi. Kiunga ndio nasema Ruto na babake nyumbani.